Bwana, hii ni mitaa ya nyumbani. Hii ni reli ya Tazara. Ni reli ya Tazara ambayo tunaita reli ya Zambia. Reli ya Zambia, ukisikia treni linaloenda Kigilagila Mwakanga. Kigilagila Mwakanga, yani lingekuwa linapitiliza aliishi Kigilagila Mwakanga, lingekuwa linapitiliza mpaka huku mpaka linaenda Zambia. Yaani Zambia tukiwa hapa nyumbani na Zambia ni karibu sana, ni karibu sana. Yaani ni hatua chache tu kwa mguu unafika, yani ni karibu sana. Nilikuwa nakumbushia enzi zangu kwa sababu hawa ng'ombe wengine niliwaacha, yani ng'ombe hawa kwa mfano kama huyu ng'ombe huyu hazeeki huyu. Huyu ng'ombe hazeeki. Yaani ukimwangalia hivyo hazeeki. Nishamuitaga jina lake mama yake na huyu ng'ombe nilimuitaga jina akawa anaitwa Mama Nasoro. Akawa anaitwa Mama Nasoro kipindi hicho mimi nilikuwa mdogo sana. Kwa huyu ng'ombe kama tunaelekeana hivi umri. Kwa sababu alipozaliwa mimi mwenyewe nilikuwa na miaka kama 8 au 9 hivi wakati ng'ombe huyu anazaliwa. Mimi miaka 8 au 9. Mama yake naona ndo alimuuza, kwa hiyo akabaki huyu ng'ombe. Huyu ng'ombe ukimwangalia hapa ana miaka zaidi ya 20. Usimuone kama mdogo mdogo hivi, ana miaka zaidi ya 20, kama 22 au 21. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo tu, nitaka ujue tu mazingira ya nyumbani na nini hivyo. Hiki kijiji, hii barabara kuelekea huku kuna kijiji ambacho nilikuwa nasoma shule ya sekondari. Pana umbali sana. Yaani ukitoka hapa mpaka shuleni ambapo nilikuwa ninasoma ni kama lisaa moja na nusu au masaa 2. Ukiwa na baiskeli tulikuwa tunamaliza kama saa moja hivi, kwa sababu kuna milima milima na mabonde mabonde hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea kwa muda mrefu kidogo, lakini ndio nyumbani na ninaipenda sana hii ardhi ya nyumbani ambapo mimi nimetokea. Nipenda ujue tu hayo mazingira, na sasa hivi umeshajua hayo mazingira ya nyumbani kwetu. Hili zizi la ng'ombe usilione hivi, lina umri mkubwa sana. Hili zizi lina miaka zaidi ya 13. Ya, miaka 10, miaka 14. Miaka 14. Hili zizi miaka 14, umri wa watoto kabisa, wakubwa kabisa. Ndio hili zizi la ng'ombe. Babangu alikuwa na ng'ombe wengi sana. Alikuwa na ng'ombe wengi, lakini sasa hivi nimeona ng'ombe wakubwa kama wapo 4 na ving'ombe vidogo vipo viwili na mbuzi mbuzi. Yaani mbuzi walikuwa hawana idadi. Unajua kuna kipindi tulikuwa na mbuzi zaidi ya 30. Bado ukuta mzee anauza, tunachinja, tunakula nyama. Kuku walikuwaga hawana idadi, mbuzi walikuwaga zaidi ya hiyo. Kuku walikuwa hawana idadi. Lakini pia baba alikuwa anapenda sana kufuga, yani alikuwa anafuga sana nguruwe pia. Alikuwa anafuga nguruwe kipindi hiko. Sasa hivi naona mazizi tu ndo haya yamejiozea ozea tu. Sasa hivi hafugi. Lakini babangu pamoja na ukulima na ufugaji pia ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu mzuri pamoja na mama, na nadhani mambo mengine tu ni tabia ambazo mtu anakuwa anazifanya akiwa ujana na utoto na nini, lakini uzao wangu kabisa mimi, wazazi wangu na ndugu zangu, asilimia kubwa Wote ni watumishi wa Mungu, wanamtumikia Mungu. Ngoja nikuonyeshe mamangu, nipige naye story chache kidogo labda kwenye utumishi wake, kwa sababu yeye hajazungumza kwenye habari ya utumishi. Kwa hiyo tumcheki mamangu, tumuulize habari ya utumishi.
Pendo lako sio sawa na wale wanaoacha maumivu. Kwanza mbali we umenitoa kule, sijaona maumivu, ukasema niachane na anasa
Kwa makamera.
za dunia.
Unapiga na zile snap zinaitwa.
We Masia, leo nina swali kwako
Haya.
Abia.
Dadio, mbona huogopi kuwa na mie?
Tia huruma.
Kipi kinafanya uwe na mie?
Wewe. Mama, unajua ni mtoto
Usinikimbie, Yesu umenipendea
Ujuzi.
kale kengine.
Naenda kuwa na ujukuu sasa hivi.
Kale kengine kaka.
Jodiana. Toka ni mwandishi.
Kale kadogo.
Diana.
Kale kadogo.
Ana mtoto wa kiume.
Kazi
Yusa na mtoto wa kike, Diana na mtoto wa kiume.
Mimi ndo ujukuu sasa hivi. Watoto wa kike wamezidi.
we.
Ingawa fungashi miaka 15.
Kakunyukanyuka pona ngabo.
Twende. Atili kibaba changu kinakuwa.
Bwana, nipo na mamangu hapa tena kwa maana ni mama, wewe una huduma gani kanisani?
Mimi nina huduma ya kuwa kiongozi wa kwaya kuu,
Kama nani yani kwenye kwaya kuu kama nani?
mwandishi.
Unaandika mashairi au? Unatunga nyimbo au?
Naandika barua zinazoenda mbali, kualika ndugu wakija kanisani petu,
Yaani wewe kama katibu.
kutangaza, mtangazaji yani.
Yaani kama katibu fulani hivi.
Katibu wa kwaya kuu.
We. Hiyo ni karama ambayo ulikuwa nayo toka muda mrefu au imekuja ukubwani tu? Kwa sababu mimi nilikuwa ni
Imekuja ukubwani, muda mrefu nilikuwa dikoni.
deacon. Labda kwenye kufundisha, kwenye utumishi unaona una kitu gani? Wewe ni mwinjilisti, ni mwalimu,
Mimi ni mshauri.
wewe ni mshauri, yani mama ushauri.
Mimi ni mshauri. Mama mshauri.
Bwana, mamangu anaitwa mama ushauri. Ni mamangu, yani ukiwa na jambo ukifika hapa lina dunda, yani pum, yani limefika, yani sana kwamba si niweke mfano gani? Yani niweke mfano gani? Yani sana mtu ambaye alikuwa sijui na njaa, sio alikuwa na kiu, alikuwa na kiu, alafu katikati ya jangwa akakutana na maji, akakutana na kigudulia cha maji.
Akapata maji.
Haya mna kutafuta.
Akakutana na chemchemi.
Chemichemi ya maji mamangu anasema.
Haya mna.
Labda mama, katika utumishi wako umeona nini na unatamani yani kitu gani kwenye utumishi wako hapo kwenye ushauri nini? Au unaweza ukamshauri nini mtu anayekusikiliza, anayekutazama kwa sasa hivi? Unaweza ukamshauri nini?
Kumshauri naweza nikamshauri kumuona jinsi alivyo.
Ndio.
Vijana wa siku hizi wanavalia suruali chini ya kiuno, yani matakoni, wameacha kuvalia kiunoni. Alafu nywele wanazosokota kichwani pale juu, kwa kweli zile nywele hazinipendezi katika ulimwengu wa sasa. Zile nywele kabisa.
Yaani kwa mfano kama mimi hivi nazi
Hizo mnazoweka rasta juu hapa juu.
panakuwa tulasta hivi.
Sizipendi, sizipendi. Yaani nikimuona mtu kama huyo naona taa kinyaa.
Ay.
Lakini nikiwaza sana nasema Mungu muhurumie, kwa kuwa kizazi cha siku hizi hawajioni.
Vijana mnasikia? Hawajitambui, hawajioni, yani
Hawajioni, yani hawajitambui. Shetani ameshawameza tayari watoto, ila kinachobaki hapo ni kumuomba tu Mungu awarejeshe katika mstari unaotakiwa.
aweze kuwasogeza. Ndio. Huyu hapa ni mama yangu jamani, anasema hapendi sana akimuona mtu amesokota turasta tunywele sijui tumekaaje. Yaani kiufupi wale vijana ambao ni wahuni, yani huo ni uhuni. Mimi nachangia hapo, nasema kabisa ni uhuni. Japo mnaita swaga jamani. Mimi nipo kwa mamangu, siwezi kuwatetea. Siwezi kwenda kinyume na mamangu. Hizo ni swaga, swaga sawa, ni swaga zenu, lakini mimi siwezi kumsaliti mama yangu. Lazima niwe na mamangu, niwaambie kabisa kwamba jamani, huo ni uhuni. Acheni kusokota sokota tu nywele hivi, mnasokota sokota tu rasta. Mama. Yani tangu umefika hapa ni kitu gani cha ajabu ambacho umewahi kukiona ni cha ajabu?
Ni kitu cha ajabu.
Yaani cha ajabu tu cha kunisikitisha.
Hiyo yaani ukiona kitu cha ajabu yaani ukasema kitu cha ajabu.
Kitu cha ajabu nilichokiona tangu nimefika hapa ni akina mama wa siku hizi hawajiheshimu. Wanadiriki kuzaa na tutoto tudogo ambato wametuzaa wenyewe, wanazaa nato.
Ndio kitu cha ajabu kukiona.
Ndio kitu cha ajabu.
Powerful message. Anakwambia ukweli, yani anasema hii hapa ina message kwa wale akina mama na kina nani. Hivi Bonge una rekodi au unatuzingua tu hapa?
Una rekodi?
Hii hapa ni message kubwa sana kutoka kwa mama yangu. Basi